Waraka wa tatu wa Yohana mlango wa kwanza mstari wa pili. Neno la Mungu linasema, twende tusome. Mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Haleluya. Waraka wa Yohana umeandika hivyo. Yohana aliandika kwamba mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Haleluya. Haleluya. Mtume Yohana alielewa kwamba mafanikio ya kiroho yatapelekea maisha ya huyo mwanadamu, huyo aliyesema mpenzi, huyo mwanadamu, maisha yake pia yatafanikiwa. Na ndio maana akasema, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya kama vile roho yako ifanikiwavyo. Mafanikio ya rohoni yanapelekea mafanikio ya kila kitu yaende yakatokee. Na ndio maana lazima tuanze kushughulikia mafanikio ya rohoni. Mafanikio ya rohoni. Ukiweza kuwa na mafanikio kiroho, mafanikio kiroho, ujue katika ulimwengu huu hayo mafanikio yote umepewa. Na ndio maana hata tumesoma hapa kwamba mpaka na kuwa na afya njema na kila kitu. Amesema kwamba naomba ufanikiwe katika mambo yote. Hajataja jambo moja kwamba ufanikiwe uwe na hela. Katika mambo yote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo pambana siku zako za maisha yako kutafuta kufanikiwa kwanza rohoni. Ukifanikiwa kwanza rohoni, ndio msingi wa kukupeleka wewe katika mafanikio haya mengine yote huku ulimwenguni. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.